Ninayoongea na ninayozungumza haya kutoka ndani ya moyo wangu. Nchi hii imeliwa sana madini yote, lakini bado wananchi wanapata shida. Ongea na mtu ambaye amefiwa na maiti yake, mkae kitako mkajadiliana. Leo naenda kukaa kitako na mtu ambaye anadaiwa mabilioni ya shilingi kwenye makampuni yake, kwenye biashara zake. Kwa hiyo hao mafisadi nitapambana nao kama nilivyoahidi. Ikulu yangu itakuwa ya moto, utakuwa na lango kuu kwa ajili ya mafisadi, na nimeshawaahidi. Ifikapo tarehe 29, idara ya usalama mtakuwepo ndani ya Ikulu, nitachimba bwawa kwa ajili ya lango la mafisadi. Bila kufanya hivyo, taifa hili hatuwezi kufika kokote. Ndugu zangu wa Tanzania, ni lazima tulete serikali ya maheshimiano. Narudia tena, mafisadi na mafisadi, naomba msinipigie kura. Kura za wananchi zinatosha, kwa sababu mafisadi mimi ndio nitapambana na nyinyi mpaka dakika za mwisho, mpaka kieleweke. Haiwezekani fisadi huyu anadaiwa pesa, amefanya ufisadi karibu pesa ya zahanati 5, bado mnamwacha anatembea tembea. Nitakaa mwenyewe, nitakunja kiti kwenye bwawa la mamba, ataingizwa pale ndani, akichomoka hapo basi ufisadi wake utakuwa haupo tena. Mawenzi oye! Hii nchi inahitaji maheshimiano, ndugu zangu wa Tanzania. Tumechoka kuchekeana chekeana. Wapo watu wanapongezana tu. Mimi nahitaji kupongezwa na wananchi, lakini asinipongeze kijana mwenzangu, asinipongeze kiongozi mwenzangu. Wale viongozi wote nitakaowateua, ndugu zangu wa Tanzania, ni lazima watakuwa wajitumikishe. Wapo viongozi hawajitumikishi. Nikichaguliwa kiongozi yoyote wa wilaya, wa mkoa, mkurugenzi wa halmashauri, ni lazima ujitumikishe. Usipojitumikisha basi uondoke ndani ya ofisi, nitaweka mwingine. Watanzania wanahitaji ajira, lakini mtembee kifua mbele, Watanzania wote, ajira zipo, mtamwaga ajira, kwa sababu serikali yangu inaitwa serikali ya mchaka mchaka ya masaa 24.